Ngoja. Ukigusa hapo hujaambiwa uguse. Kabla hujagusa ujitakase ndio uguse. Wewe unafikiri vitu ngapi vimekurukia hapo? Kabla hujagusa mtu jitakase. Jiandae kabla hujaanza huduma ya kwa mtu. Walioingia hawataingia kwa huyu. Hawatajificha huku. Hapa unaachia na kazi ionekane na matokeo yaonekane. Kazi ya mume ionekane, kazi ya mke ionekane, elimu ya watoto ionekane na itoe matokeo sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyezuia vitu, unaona sasa, sengenge, sengenge, sengenge hizo, sengenge kwenye mipaka, sengenge kwenye njia ya kuingia nyumbani, kwenda, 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 kwenda hapo nyumbani, kwenda kwa jina la Yesu. Kwenda. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu mkono kichwani. Nenda kakae. Na kitu kingine haufanani na kitu. Nyosha kidole namna hii. Nyosha hivi, sema wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Mara mwisho, kila mtu, wewe ni Mungu. Kila mtu aseme bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Ongeza makofi makubwa kwa Bwana Jesus. Ninaomba mtu mmoja aniletee zaka. Mtu mmoja aniletee zaka. Kila mtu amwambie Bwana wa kwao ni wewe, Jesus. Mwambie tena Bwana ni wewe, mwambie tena ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe. Mwambie Bwana wa kupewa sifa ni Bwana. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Shuka kwa magoti yako sasa, tunakumilikisha huu mwaka dakika hii. Jesus. Mama mchungaji, dakika 2, tamka neno kwa ajili ya watu wako.
Baba yetu, Mungu wetu, wewe ndiye tunakutumaini na kukutegemea katika maisha yetu, hatutaweza pasipo wewe. Tazama Bwana, tumeshuka kwa moyo wa kunyenyekea, maana Bwana neno lako linasema, Mfalme, watu wangu wakishuka wakilia na kuomba, wewe utaiponya nchi. Nasi tunashuka na kunyenyekea Bwana, tukiomba Mfalme wa amani,
Jeshi, uso wako uende pamoja na watoto wako. Tunakuja mbele zako Jehova Nisi, Mungu mwenye nguvu, Bwana wa majeshi. Neno lako linasema katika Ezekieli 36:30 ya kwamba nitazidisha matunda ya miti, matunda ya miti na mazao ya mashamba, ili mataifa yasiwatukane tena kwa sababu ya njaa. Nami ninakuomba e Bwana kwa neno hilo, mwaka 2026, sikia neno la Bwana. Miti yetu itazaa matunda, miti yetu itazidishwa, mashamba yetu yatazidishwa, watoto wasitukanwe katika jina la Yesu Kristo. Kama ulivyosema utatuzidisha, tutazaa na kuongezeka. E Bwana wa majeshi, kila mmoja umpe uzazi, mpe uzazi mwaka huu, mpe uzazi kwenye biashara, azae na kuongezeka, mpe uzazi kwenye kazi ya mikono, azae na kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo. Panua mipaka. Mwaka 2026 tunavuka mipaka yako. Mwaka 2026 tunavuka vigingi vyako. Mwaka 2026 tunamiliki vinono vilivyoko ndani mwako. Mwaka 2026 sikia neno la Bwana, tunamiliki na kutawala malango yako. Mwaka 2026 hautatuzalia mapoza. Kila kitu tutakachofanya juu yako kitastawi, kila kitu tutakachofanya juu yako kitaleta faida. Mwaka 2026 malango yako yawe wazi daima, hayatafungwa usiku wala mchana. Ewe mwaka 2026 hautakuwa na huzuni juu yetu. Ewe mwaka 2026 hautatuletea magonjwa. Ewe mwaka 2026 tunakaa mahali pako pa juu, tunakaa mahali pako penye ustawi, tunakaa mahali pako penye neema, tunakaa mahali pako penye kibali. Ewe mwaka 2026 tunamiliki funguo zako. Ewe mwaka 2026 tunakula mezani pako. Ewe mwaka 2026 tunakaa mahali patakatifu, papatakatifu, papatakatifu, papatakatifu. Ewe mwaka 2026 hautatupa vidhaifu, bali vitakavyotoka ndani mwako vitakuwa na nguvu daima, vitakuwa na mamlaka daima. Ewe mwaka 2026, sikia neno la Bwana, tutamiliki vingi wala sio vichache. Tutamiliki fedha wala hatutakuwa watumwa, wala hatutakuwa watu wa kuteseka kwa madeni, kwa mauti au kwa njaa. Ewe mwaka 2026 watoto wetu watakuwa vichwa na sio mikia, watakuwa juu na sio chini. Ewe mwaka 2026 vipawa vingi vitainuka, karama nyingi zitafanya kazi, mafunuo mengi yatakuwa katika maisha. Ewe sikia, mwaka 2026 kanisa litastawi, kanisa litaongezeka, kanisa litapanuka, kanisa litazaa sana. Ewe mwaka 2026 wavute watu kuja kwa Bwana. Ewe mwaka 2026 itakuwa ni majira ya wokovu, itakuwa ni majira ya ushuhuda, itakuwa ni majira ya mafuta mengi, itakuwa ni majira ya kuona yaliyoinuka, yaliyo ya Bwana. Ewe mwaka 2026 huzuni na kuugua kukukimbie. Ewe mwaka 2026 kilicho kinyonge wala kidhaifu.
Utakuwa mwaka wa ishara, miujiza na matendo makuu. Ewe mwaka 2026 utakuwa mwaka wa heshima, utakuwa mwaka wa utambulisho, utakuwa mwaka wa ukurasa mpya, utakuwa mwaka wa kalenda mpya, utakuwa mwaka wa jina jipya. Ewe mwaka 2026, vijito vyako havitakauka, vijito vyako havitanyauka. Ewe mwaka